Amen, amen. Shalom, shalom. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali popote ulipo unanitazama, Mungu akubariki sana. Kama kwa majina najulikana kama Nelly Deborah, na ni wakati mwingine namrudishia tu Mungu sifa, heshima na utukufu kwa umbali huu. Natumai pia nawe mahali popote ulipo Mungu amekulinda na pia amekufikisha umbali huu. Kwa hivyo leo tuna somo ambalo tunaenda kujifunza kwa ajili ya maombi. Tunataka tuone ya kwamba ni mambo gani ambayo inafaa tuambatanishe kwa maombi yetu ili tukapate kujibiwa. Kwa sababu unajua wengi sana wanaingia katika maombi lakini utapata kwamba hawajibiwi maombi kwa sababu kuna mambo ambayo tunafail kuweka katika kuambatanisha na maombi yetu ili tukaweze kujibiwa. Kabla sijaingia undani, hebu tumshukuru Mungu. Baba, ninakuja mbele zako wakati huu nikikushukuru, nikisema unastahili, unatosha na hakuna mwingine kama Yesu. Hakuna mwingine kama Yesu. Natazama, ninakuja mbele zako nikikushukuru kwa wakati na muda huu ambao umeweza kutuandalia somo hili ili likapate kubadilisha maisha yetu ya maombi. Na nalikabidhi mkononi mwako Bwana, nikiomba ukaliwekea ulinzi wa damu yako Yesu, ukamkemee Bwana kila adui atakaye kuja Bwana kinyume na neno hili Bwana. Katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako pia Bwana, nikiomba Bwana ukanitumie, maana mimi ni chombo tu, nijaze nitumie Bwana. Nikimwombea yule ambaye anatazama, ambaye analisikiza neno hili Bwana, ninaomba pia Roho Mtakatifu akampe Bwana, akampe ufahamu ili akaweze kuelewa neno hili ili likapate kubadilisha maisha yake ya maombi. Asante Bwana na asante Mungu wangu, na katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo nimeweza kuomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo tunaenda kuomba ambapo maombi yetu nini, tunaenda somo letu leo linaenda kuguzia kuhusu maombi ya kujibiwa. Wengi tunaomba lakini maombi yetu haijibiwi. Kwa nini? Kuna vitu kadhaa nikiwa navyo saizi ninavyo vinne. Kuna mambo manne ambayo hatuiambatanishi na maombi yetu, na ndio maana utapata kwamba maombi haya hayajibiwi. Jambo la kwanza ni nadhiri. Lazima uweke nadhiri unapoomba. Unamwomba Mungu. Unataka Mungu akikupa kile ambacho unaomba. Je, Mungu atafaidika vipi? Je, utamtolea Mungu kipi? Nitakupeleka moja kwa moja katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza mstari ni ule wa kumi na, mlango wa kwanza mstari wa 11. Mungu hii ni kwa ni ombi ambalo Ana aliweza kuomba. Akasema, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kumkumbuka, wala usisahau mimi mjakazi wako, na unipe mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitampa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwake. Bwana asifiwe. Tutapata hapa ni Ana. Tunajua habari za Ana. Ana aliomba pale ambapo aliomba, lakini mke mwenza alipata mtoto baada ya mtoto, mtoto baada ya mtoto, lakini Ana alikuwa anatafuta mtoto. Na si kwamba Ana hakuomba. Ana alikuwa anaomba jinsi sisi tunaomba kila siku. Aliomba kila kuchapo, mwaka nenda mwaka rudi, hakuna ombi lililojibiwa, Ana hakupata mtoto. Sio kwamba Mungu sikiziwi wala asikii. Mungu alisikia Ana, ombi la Ana. Lakini kuna kitu ambacho Mungu alitaka kutoka kwa Ana. Alitaka Ana anamuomba huyu mtoto. Huyu mtoto ambaye Ana anamuomba, Mungu atafaidika vipi kwa huyu mtoto ambaye Ana anaomba? Ndiposa utapata kwamba Ana alifika mahali akachoka, akaomba maombi ya kulia, haikufanya kazi. Akaomba maombi ya huzuni, hakufanya kazi. Alijaribu sana. Tunajua ni vile Biblia haijatueleza namna na jinsi ambavyo Ana alikuwa anaomba, lakini tunaposoma tunaweza hisi, tukivalia kiatu cha Ana, tunajua jinsi Ana aliomba. Huenda hata alishiriki, kuna wakati aliamua kwamba usiku mzima hatalala ni kuomba. Huenda alilia, alifanya yani Ana alijaribu kila aina zote maombi. Ingaje haijaandika kwenye Biblia, lakini unaweza ona Ana aliomba sana. Maanake Biblia inatuelezea aliomba. Lakini ipo siku Roho Mtakatifu alimwelekeza Ana namna ya kuomba.
Na Ana ndiposa alienda kumwambia, akaweka nadhiri sasa, aliomba maombi ya nadhiri. Kwa sababu ile alikuwa anaomba tu maombi ya kawaida. Vile tunaomba kwamba nipe mtoto, naomba Mungu nipe mtoto, nipe mtoto. Lakini hapa Ana aliambatanisha nadhiri, akaweka nadhiri na Mungu ya kwamba ikiwa utanipa mtoto mume wa kiume, nami nitakupa akutumikie siku zake zote. Na akaongezea pia akasema hata nywele yake hatamnyoa, wembe hautapita kichwani mwake. Hiyo ni nadhiri ambayo Ana aliweka. Na Biblia inatuambia kuendelea kusoma kwamba hiyo maombi ndiyo ilibadilisha historia ya Ana na jina la Ana kuitwa tasa na akaitwa mama sasa Samueli. Ana aliweza kupata Samueli. Na Ana alitimiza hiyo nadhiri. Alitimiza hiyo nadhiri baada pale kumaliza na kumwangalia mtoto wake alipofika umri unaofaa, alimpelekea Eli, alimpeleka kule kanisani na akamtumikia. Na tunapata kwamba baada ya Ana kuweza kuhitimisha ile nadhiri yake, kuanzia pale Mungu alianza kubariki Ana. Na Mungu, kuna watoto ambao Ana aliweza kupata baadaye. Samueli alifungua mlango wa Ana kuweza kuwapata watoto wengine. Kwa hivyo yamkini wewe unaomba, lakini kila wakati unaomba, umeomba maombi ya mfungo, unajaribu unaomba ule maombi ya mfungo, mfungo wa Esther, maombi ya Esther. Kuna watu inaitwanga maombi ya Esther, ile ya kwenda bila chakula siku 3. Ukaomba ile maombi ya Musa aliomba na Yesu aliomba maombi ya siku 40. Ukaomba ile maombi ya Danieli siku 23, 21, lakini haujawahi ona mabadiliko. Hayo yote Ana aliyaomba. Lakini jaribu maombi, weka nadhiri na Mungu. Unatafuta kazi. Hiyo mshahara wako ni nini utafanya nao? Mungu atafaidika nini kwa mshahara wako? Weka nadhiri, mwambie Mungu, weka nadhiri, hata nitakupa mshahara wangu wa kwanza, nitakupa nusu ya mshahara wangu, ama nitafanya nini? Nitalisha mayatima, nitafanya hili na hili kwa nyumba yako, kwa nini kwako, nitasaidia, nitapeana usaidizi huu na huu kwa kanisa. Weka nadhiri, haijalishi ni kitu gani, hakuna linalomshinda Mungu, ila Mungu anangoja uweke nadhiri. Na wakati mwingine kwa wale ambao wanaomba mtoto kama Ana, unataka kuomba ndio huyo mtoto afanye nini? Wengi wetu unaomba mtoto kisha utamkabidhi kwa dunia, atumie miadarati, awe madawa za kulevya, awe jambazi. Unaona, utamlea mtoto kwa njia mbaya. Mungu anajua huyu ni mtoto atakuja kunipa machozi baadaye. Atakuja kunifanya, yani sio kumpa, sorry, sio kumpa machozi. Yani Mungu ambaye mtoto ambaye atanifanya nikaeze yani kuregret baadaye ni kwa nini huyu mtoto alizaliwa. Unajua Mungu anaangalianga kwa maisha, anajua mtu kabla hata unajua wewe, tuseme kwamba kama saizi hujazaa, Mungu ashajua watoto wako na anajua tayari nia. Lakini wakati mwingine maneno yako, maombi yako yanaweza kubadilisha nia ya ule mtoto. Ana aliomba, Samueli alikuweko, lakini Mungu alikuwa anakuja, kuna kitu ambacho Mungu alitaka kule Samueli. Mungu alimtaka Samueli amtumikie. Na ndio maana Mungu alisema nikimpa tu Ana hivi Samueli, ataacha Samueli anitumikie, atakaa naye kwa nyumba na Samueli atakuja kushika njia zingine ambazo sio za kwangu. Labda Samueli angefika mahali kama huko huo wakati kulikuwa na hii kazi kama ya kuinda, hii ilikuwanga ni kazi tu tena. Atakwenda mwindaji, atakuwa ni mtu wa vita, atakuwa nini. Na Mungu alikuwa anangojea, yupo Samueli, lakini Ana yupo Samueli. Na huyu Samueli ninamtaka, na usipokiri na kinywa chako, I'm afraid ya kwamba nikikupatia utaacha Samueli atashika njia zingine ambazo sio njia za kwa, nini, atumikie ulimwengu ila hata nitumikie mimi. Kile huyo mtoto ambao unauliza yupo, unamuomba, lakini Mungu amemchagua huyo mtoto kwa lengo fulani. Na Mungu peke yake ndio anangoja. Unajua hata Mungu ndiye alisaidia Ana kupitia Roho Mtakatifu kunena kwamba, kwa sababu angalia ile jambo, unajua Ana alikuwa anaomba, lakini hakuna wakati ili wazo lilipita kwenye mawazo ya Ana kwamba niweke mtoto lazima niweke nadhiri na Mungu atamtumikia. Ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Mungu ndio alimuongoza Ana kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu Ana yeye wakati mwingine aliacha machozi akakusononeka, kuhuzunika, kwa sababu naambia kwamba wakati wanakuwa na Penina pale kwa mezani, Penina anaanza kufanyia mzaa, anakasirika. Unaona, aliacha mwili, tamaa ya mwili ikamtawala pia wakati mwingine hasira, Huwezi jua wakati mwingine hata maneno yalikuwa anaongea kule, lakini Mungu ndiye anajua, sisi hatukuelezewa. Kwa sababu Ana ni mwanamke kama sisi, na wanawake tunajua udhaifu tulio nao kwa wale wanawake wananitazama. Tukishakasirika unapata unaropokwa maneno ambayo hayastahili hata. Kwa sababu tu ni ile unahisi ya kwamba Mungu amekusahau, oh, lile unalolitaka alijafanya nini? Alijafanikiwa. Kwa hivyo ni Mungu alimsaidia Ana kuweza kutoa ile nadhiri. Na wewe ukianza sasa ukiwa na ile kiu ya kutaka kutolea Mungu nadhiri, Mungu anaweza kuongoza. Labda huyo mtoto kuna Mungu vile amemchagua. Mungu anataka kumtumikia huyo mtoto kwa njia fulani. Lakini amejua kwamba nikikupa hivi hautamuelekeza katika hiyo njia, na nataka unene utamke kitu. Ukishatamka na Roho Mtakatifu atakusaidia kwa lile lengo. Ukishatamka hivi, yule mtoto Mungu atakupa na atatumika hivyo. Hiyo kazi yako, kuna vile Mungu anataka pesa zako zitumike kwa namna fulani. Labda pesa zako Mungu ametaka zio zinasaidia watu mayatima, ni wajane. Kazi zako zitakuwa zinasaidia kupatia mamishonari, watu ambao wainjilisti wakifanya kazi. Labda kuna hizo kazi, ni pesa hizo Mungu anataka afanye nini? Pesa zako utatumia kujenga kanisa, yani kufanya miradi fulani, kusaidia watu. Lakini katika hiyo hali utapata ya kwamba hakuna wakati hujailitaja kazi yako, unaenda tu, naomba Mungu nipe kazi. Imeandikwa kwamba ombeni nanyi mtapewa. Naomba Mungu nipe kazi, maana ulituambia tuombe, naomba. Yes, umeomba. Mwaka nenda mwaka rudi, mwezi nenda mwezi rudi, siku nenda siku rudi, wiki nenda wiki rudi, usiku baada ya usiku, mifungo baada ya mifungo. Ni wakati wewe weka nadhiri. Ukishakuwa na ile haya na ni hamu ya nadhiri, Mungu atakuelekeza kwa kile kitu ambacho alitaka. Na ukiweka ile nadhiri, hakikisha kwamba umetekeleza kile ambacho, manake kuna baraka ile tu ni ile ya kufungulia mlango hivi. Samueli alikuwa ni wa kufungua mlango tu hivi kwa Ana, na baada ya pale Ana alipata watoto zaidi. Kile unachouliza ukishaweka nadhiri ni ufunguo tu wa kufungua. Kuna vingi vinakufuata ikiwa utaweka nadhiri. Utatimiza hiyo nadhiri uliyoweka na Mungu. Tena wengi wetu maombi, pole. Wengi wetu maombi yetu. Nimegonga simu ikatoka in position, poleni. Wengi wetu utapata pia maombi yetu kuto kujibiwa. Yaani wakati mwingine unajibiwa maombi kisha baadaye unaona tu yani unaona uzuri kidogo hivi na kisha unapoteza kwa sababu nadhiri. Nadhiri uliyoweka baada ya Mungu kukupa haukutimiza. Mungu, Biblia inasema kwamba huchukua, upeana na uchukua. Mungu anakujanga kuchukua tena. Sasa ni wewe kulingana na haya yote ambayo Roho Mtakatifu amenielekeza ninayaongea. Ni wewe sasa kujiuliza, je, ni wapi ambapo ulikosea? Ni wewe ujiulize ni wapi ambapo ulikosea, ama ni wapi ambapo ni either umepewa na kidogo hivi vikapotea kwa sababu kutimiza nadhiri. Lakini chamkini ni hii, timiza, weka nadhiri na Mungu. Ingia kwa maombi ya nadhiri. Unaweza yaomba hata maombi mafupi. Ana aliomba maombi mafupi sana. Na aliyaomba kwanza moyoni kiasi kwamba hata Eli akamwambia kwamba jamani, Eli akadhani amelewa. Lakini hapana. Alilia machozi ya ndani. Sio machozi alikuwa analia mbele ya Penina hivi. Leo aliamka tu pale na kaenda pale na kanyamaza mule ndani. Nadhiri yake ilifanyika mule ndani. Haijalishi unaweza sema na nguvu ama nini, lakini eka nadhiri. Hili ndilo jambo la kwanza la kuzingatia, ndiposa maombi yako ikajibiwe. Eka nadhiri. Nitakuonyesha tena mfano mwingine. Alikuwa ni nani? Jeftha. Katika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi mlango wa 11 mstari ule wa 30 na 31. Biblia inasema, naye Yeftha akamwekea Bwana nadhiri akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mikononi mwangu, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitarudi na amani kutoka kwa wana hao wa Amoni, kutoka kwa hao wana wa Amoni Kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakusongeza kiwe sadaka ya kuteketeza. Bwana asifiwe. Unaona pia Jeftha wakati alikuwa anaenda kupigana vita na Waamoni, kabla hajaenda aliweka nadhiri na Mungu na akamwambia, kile kitakacho ni laki tu cha kwanza kutoka kwa malango yangu nitakutolea wewe kama sadaka. Na ukiendelea kusonga katika mstari wa 30 na katika mstari wa 34 utapata kwamba Jeftha alipotoka vitani na ushindi, aliyemlaki alikuwa ni binti yake, na alikuwa tu ni binti peke yake. Jeftha aliweza kutimiza hiyo ahadi. Aliweza kutimiza hiyo nadhiri aliyoweka na Mungu. Unaona, maombi ya Jeftha ilijibiwa kwa sababu ya nadhiri, na alikuja kuitimiza. Je, unaomba kwa ajili ya jambo fulani na umeiombea kwa muda gani? Lakini hakuna wakati unaona mabadiliko. Ni wakati sasa wewe uweke nadhiri na Mungu. Weka nadhiri. Weka nadhiri na Mungu ya kwamba ukinifanyia hili Mungu, nami nitafanya nini? Nitafanya hili na lile. Na make sure kwamba umeweka nadhiri. Jambo la pili ambalo inafaa ulizingatie unapoomba, sadaka. Sadaka. Sadaka, unapoomba lazima maombi yako yaambatane na sadaka. Sadaka inakupa, yani sadaka inafanya Mungu anafanya nini? Anakusaidia. Sasa tuangalie kama hapa ilikuwa ni wana wa Israeli. Tuseme kwamba ni wana wa Israeli pale ambapo kulikuwa na vita kati ya wana wa Israeli walipoenda vitani kwa kupigana na ndugu zao Benjamites. Sijui kwa Kiswahili Benjamites ni gani. So pale ambapo alikuwa ni pale ambapo Benjamites waliua yule alikuwa nani? Alikuwa walimua ule wa Mlawi Suria, yeah. Walimua yule Suria wa Mlawi ambaye alikuwa anapita na akapata akaomba na sehemu. Kuna mtu akamwambia kwamba kuna mzee akamwambia pale kwamba ya kwamba angekuja kupata makao kwake alale, then kesho yake amke. Lakini walikuja wale wauni wakakuja wakafanya nini? Wakamua yule Suria wa Mlawi. Na alipochukua hizo akakatakata ule mwili na kugawanyisha kwa ndugu zake ambao ni Waisraeli. Walikasirika sana na wakasema wanaenda kufanya nini kwa vita. Na walipoenda kwa vita walimuuliza Mungu waende kwa vita. Mungu akamwambia ndio, endeni. Walipoenda walienda na wakauawa Waisraeli kama 20,000. Waliporudi tena wakarudi mara ya pili, wakauliza Mungu waende. Mungu akasema nendeni. Tena wakarudi wameuawa karibu 18,000. Hii ya tatu sasa sikiza kile kilicho ni Waamuzi 20:26. Biblia inasema kwamba ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakakwenda Betheli na kulia wakati sorry. Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea kwenda Betheli na kulia wakati hapo mbele za Bwana, wakifunga usiku hiyo hiyo jioni, nao wakasogeza sadaka za kuteketeza na sadaka za amani mbele za Mungu, mbele za Bwana. Amen. Unaona hapo tunapata kwamba pia hapa sadaka. Mara ya kwanza walienda, Mungu aliwapa ruhusa, walienda, walishindwa. Mara ya pili walishindwa. Mara ya tatu kuna jambo walilolifanya. Walikesha, waliomba, walifunga na kuomba usiku kucha. Walikuwa wanaomba, walikuwa kwenye maombi. Waka nini? Kisha wakapeana sadaka ya kuteketeza na sadaka ya amani. Walipopeana hiyo sadaka, Ilikubalika. Na sasa mara ya tatu akamwambia Mungu, Mungu akasema nendeni nitawapa ushindi. Mara kwanza unajua Mungu aliwaambia tu nendeni. Nendeni. Akasema nendeni nitawapa ushindi. Na kupitia hii sadaka, sadaka ilivuta msaada wa Mungu kwao. Sadaka huwa inavuta msaada. Unachukua hiyo sadaka na unanenea. Itakapofika wakati wako, inanena mbele ya Mwenyezi Mungu, inamkumbusha. Na walipoenda walianza kupita, walianza kupigana vita na walishinda. Walipigana vita na wakashinda. Yamkini wewe umekuwa ukiomba tu maombi, unaenda mbele ya Mwenyezi Mungu mikono bure hivi, mikono mitupu. Lazima tuweke sadaka. Na pia sadaka ambayo tunafaa tupeane Mungu ni sadaka ya maombi, na pia sadaka Mungu akishatutendea tupeleke sadaka ya shukrani. Lakini wengi wetu hatufanyi maombi kama haya. Maombi yetu tunaenda mbele ya Mwenyezi Mungu mikono tupu, bila chochote. Hiyo ndio inafanya tufanye nini? Tukose. Tukose kufanya nini? Kwa sababu watu unaona nani, hata Jephthah alisema kwamba hiyo nadhiri aliyoweka ilikuwa pia ni sadaka ya kuteketeza. Binti ya Jephthah alikuwa sadaka kwa Mungu. Na nisiseme hivyo uende kuchukua binti yako uteketeze. Hiyo tu ni wakati ule, lakini Yesu alipokuja alikuja akakuwa sasa nini? Yesu pale msalabani Yesu alikuja akakuwa ondoleo la sadaka ambayo sasa sisi hatuhitaji kuteketeza. Hatutaki kuteketeza chochote wala kondoo wala nini na nini, hapana. Yesu alimaliza hayo yote na ndiye ameingia katika hiyo pengo la kuteketeza hilo. Ila sadaka zetu zinakuwa kulingana na, inakuwa inaweza kuwa mfano pesa kwa mali yako, yani kwa mali yako ndio unapeana. Kwa hivyo sadaka inavuta msaada wa Mungu kwa lile ambalo unafanya nini, inanena mbele ya Mwenyezi. Wewe ukinena hivi inanena mbele ya Mwenyezi Mungu, inamwambia Mungu, na Mungu kumbuka mtumishi wako, Mkumbuke mtumishi wako. Ninapomkumbusha Mungu, Mungu naye anafanya nini? Anakupatia. Jambo la tatu ambalo tunaenda kuguzia, nia yako. Mungu kabla hajajibu maombi anaangalia nia yako ni nini. Unaomba kwa sababu gani? Nia, malengo na makusudi ya maombi yako ni nini? Kile unachoomba, unakiomba kwa lengo gani? Kwa kusudi gani? Mwingine anaomba kazi ili zile pesa akishapata kubadilisha badilisha, kama ni mwanaume kubadilisha wanawake. Mwingine bado kwenda vilabu, kwenda wapi? Kwenda kwa raha mstarehe. Kama ni mwanamke ndo hizo fashoni nini na nini, kwenda kwenye vilabu tena. Mungu kabla hajajibu maombi anaangalia nia ya mtu kwanza. Wewe umepiga pale magoti, unaomba, lakini Mungu anasoma nia yako. Kama nia ni mbaya, Mungu hawezi kupatia pesa. Sorry, hawezi kupatia hizo pesa ya hiyo kazi. Kile ambacho unaomba Mungu lazima uwe na nia mzuri nacho. Kama ni zile pesa, utawasaidia na mayatima. Utasaidia nini? Utafanyia nini zile pesa? So nia yako pia inachangia maombi yako kujibiwa. Angalia katika kitabu cha Yakobo. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 3 inasema kwamba hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ila mvitumie kwa tamaa zenu. Nasikia? Nia ambayo tunaomba nayo ikiwa ni mbaya hatuwezi patiwa. Ikiwa unaomba ili uvitumie kwa tamaa yako, unaomba hiyo kazi ili uitumie kwa tamaa yako. Chochote kile ambacho unakiomba ikiwa nia yake sio mzuri, utaomba miaka nenda miaka rudi hautaipata, mpaka mawazo yako na nia yako ibadilike. Na ndio maana watu wengi wanaomba. Tuseme ya kwamba umeishi maisha, unapata kwamba mtu kama tunavyolelewa, tunajua kwamba wazazi wengi wetu wazazi tulilelewa kwa maisha ambayo ni ya chini sana. Yaani maisha ambayo wazazi wetu hawakujiweza, lakini walijaribu. Na katika hiyo hali utapata in other way, kama majirani, kuna watu walio karibu nasi walikuwa wanajiweza. Na mara mara tulienda kwa msaada lakini hawakutupa. Hawakutupa msaada.
Kisha unaanza kusema Mungu akinibariki nitamwonyesha nani kwamba pia na sisi tumeshika pesa. Kwanza unaenda unaanza kusema kwamba nitanunua gari, nikimpata barabarani nitamwagia maji. Nitamwagia maji. Je, unaona? Nia yako imekuwa mbaya na ndio maana milango zako zimefungwa. Unataka kupata vile ulivyo navyo kuweza kurevenge, kulipisha kisasi kwa wale ambao walikukosea kutoka utotoni. Kulipisha wenzako kisasi kupitia zile pesa Mungu amekupa. Kitu kama hicho Mungu hakupatii. Maombi kama yale hakuna. Unaomba vibaya. Ama wakati mwingine kuna mtu amekukosea na unataka msaada, Mungu aingilie kati ya hizi vita. Utapata maombi yako unaomba maombi mabaya. Unaanza kumwombea kwamba labda hata apate ajali akufe. Na Biblia inasema kwamba tunapoombea maadui tusiwaombee laana, bali tuwaombee baraka. Maombi yako inakuwa maombi negative. Na wacha nikwambie, ikiwa unaombanga maombi negative, mtu atasema hivi nishaiomba lakini jibu, ujue sio Mungu alijibu. Ni shetani anajibu maombi kama yale. Lengo na kusudi lake ni kuwa wewe uzidi kufanya kuomba vitu kama vile vibaya vibaya, ukidhani ya kwamba ni Mungu amekubariki. Mungu ndiye amejibu maombi yako. Na katika hiyo anakupoteza na mwisho mtakutana naye kuzimu. Mungu hajibingi maombi ambayo ni kinyume. Maombi ambayo unaomba vibaya kwa wengine. Mungu ametuambia, tumeambiwa hata tuombee maadui mema. Kwa hivyo lengo lako la maombi, yani nia yako kwenye hiyo maombi ni nini? Lengo na kusudi lako ni nini? Hilo ni jambo ambalo inafaa ulizingatie sana, sana kabla hujaomba. Mtu kama amekukosea, usiende na hasira na kuanza kuomba mabaya, maana yake hayatatendeka, na hata labda shetani anaweza kujibu akamtokea pale mwisho, utahukumiwa kwa kifo cha huyo mtu. Ama utahukumiwa kwa ile machungu ambayo yamempata yule mtu. Sasa shetani atajibu, lakini Mungu atakuja kulipisha kisasi maana ni chake. Kwa hivyo angalia lengo ama nia yako ni nini katika ile maombi. Unaomba lile jambo ndiposa lifanye nini? Ulifanyie nini? Unataka kutumia kwa raha zako, unataka kutumia kwa anasa zako, unataka kutumia kwa vitu visivyostahili. Jua Mungu atabadilisha nia yako ikuwe njema, na hapo Mungu atakujibu maombi. Nikimalizia, pia maombi kwa wale ambao waombangi maombi ya mfungo. Maombi ya mfungo inafanya kazi. Ukiingia katika kitabu cha Mathayo 17:20-21, Yesu akasema haya yote yatatendeka kupikwa kwa maombi ya kufunga, kwa kufunga na kuomba. Hii ni kwa wale ambao, hizi zingine zote wale ambao wamekuwa kifunga lakini haombi. Kama umekuwa ukiomba ukifunga, then weka nadhiri. Wewe Mungu amekuweka katika kiwango cha anataka nadhiri, ama angalia nia yako ni gani, ama sadaka. Na kuna yule ambaye yeye Mungu ametaka tu afunge ndipo sa maombi yake yajibiwe. Yeye anaomba tu maombi kidogo hivi. Wakati mwingine Mungu anataka uombe maombi ya muda. Ndio maana mtu anasema kwamba nimeomba, nimekuja kujibiwa baada ya miaka 4 nikiomba tu. Mungu anataka tuwe watu wakukaa kwa wakustahimili na huku tukiomba. Yaani tuwe watu wa kuchukua muda kwa maombi. Na unajua Mungu, ukiona Mungu hajajibu maombi yako, Mungu alitaka kukuandaa kwa jambo fulani. Mungu alitaka kukuandaa kwa ajili ya kuomba. Ndio maana unapata wakati mwingine Mungu ajibu maombi haraka kwa sababu Mungu anakuandaa. Anataka uwe prayer warrior, uwe muombezi sana. Kwa sababu akikupa kile ambacho unamuuliza bila maombi, adui atakishambulia. Na ndio maana Mungu anataka kwanza akiekee kile ambacho unamuombea, unaomba ulinzi. Anataka uwe mtu wa kuomba sana. Ukipata kile utakiekea ulinzi wa maombi. Utakilinda kwa maombi. Hizi ndio baadhi ya vitu ambavyo Mungu anaangalia. Sisi tuna give up, tunaanza kusema kwamba Mungu hatusikii nini na nini. Hapana. Mungu anangojea kwa sababu anataka kukufanya uwe muombezi. Na ndio maana atachukua muda na usichoke. Na tena Mungu anataka kufunza ya kwamba Omba na usichoke. Kuwa mtu ambaye unakuwa patient. Kuwa patient na utapata kwamba maombi yako itajibiwa. Kwa hivyo wale ambao wanaomba tu maombi ya kawaida, anza maombi ya kufunga. Na nikimalizia mwisho, dhambi. Dhambi zetu ndo zinafanya pia maombi. Unapata kwamba mtu unaingia tu kwa maombi na kuanza kuomba. Biblia inasema kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa utajua maana ya huu mstari, utaweza kufungua kinywa chako kuomba kabla hujajitakasa. Adui anatushtaki kila siku. Maombi yetu inataka kujibiwa. Wapinzani wamekuja, wanasema kwamba unajua kujibu maombi, alifanya hivi na hivi. Na Biblia inasema kwamba pia si kwamba sisikii maombi yenu, bali dhambi zenu zimeficha uso wangu, zimefunika uso, zimeficha uso wangu, zimefunika uso wangu. Unaona, wakati mwingine dhambi zinaweza kuweka nini? Kwa hivyo dhambi ni wewe kuziungama dhambi. Ukishaziungama kwa maombi na ujitahidi sana hizo dhambi uziache. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunazingatia, na hili ni sana sana kwa maombi, kipaumbele kwa maombi. Lazima toba. Usiwe na haraka ya kwenda kuomba mbele ya Mwenyezi Mungu. Usiwe na haraka ya kuomba. Ila chukua wakati. Naomba Roho Mtakatifu akukumbushe maovu yako. Ndio sasa yasitolewe kama mashtaka, maombi yako yakafanya nini? Yakose kujibiwa. Natumai unanielewa. Kwa hivyo hayo mambo manne yajaribu kwenye maombi yako. Eka nadhiri. Ukishaweka nadhiri, sadaka, and then pia uwe na nia mzuri. Lengo na nia yako la kufunga ya maombi iwe ni njema. Na nikimalizia, unatengeneza kwanza njia ya maombi yako kujibiwa kwa kujitakasa. Maovu, toba. Kwa hivyo barikiwa sana mpendwa, natumai umebarikiwa, na ninaomba tu Mungu akusaidie sana na kuwezeshe ili maombi haya, ili somo hili lisaidie, liinue, yani libadilishe maisha yako ya maombi ili upate matunda ya maombi yako. Na naomba, niombi na kuomba tufanye kazi pamoja. Naomba ushare marafiki kwenye magroup, mahali popote pale unajua kwamba watu pia ambao wako kule nje wanaomba mpaka wengine wamekata tamaa, wanadhani kwamba Mungu hawasikii, Mungu hawaoni, Mungu amewaacha, wengine mpaka wamesema Mungu hayupo, akiwa mbona tunaomba ajibu, wanasema sasa alituambia ombeni nanyi mtapewa, tukiomba lakini hatupewi. Hawajui ya kwamba kuna kanuni za maombi pia zinaambatanishwa. Kwa sababu ukienda pale unajua pia falme za giza au wachawi kabla hawajakuinukia walitoa nadhiri, wameweka sadaka, Wanasindikiza maombi yao na sadaka kwa shetani. Na ndio maana unaona wanaangamiza watu, wanaua damu, wa nini, wanapeleka damu ili wapate nguvu za kufanya kazi za giza. Sasa sisi watoto wa Mungu tumekuwa mkono, tunasema oh, nina mahitaji na nini na nini na nini. Na ile sadaka inaenda kukuletea zaidi ya yale, zaidi ya vile ambavyo kile ambacho uko nacho, na inaenda kutimiza mahitaji yako yote. Kwa hivyo share na yule ambaye unataka abarikiwe jinsi umebarikiwa. Kuna wengi kule nje, they have given up on their life. Help them to get this, na Mungu atakubariki. Kwa hivyo barikiwa sana, na naomba, ni ombi langu, Mungu akusaidie sana. Uzingatie hili somo ambalo Roho Mtakatifu ameniongoza ili likabadilishe maisha yako ya maombi. Barikiwa sana. Shalom, shalom. God bless you.